Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kuanzilisha hamasa ya uchangiaji wa timu za taifa ambazo sasa ziko katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mbele yako tuna wadau waliojaa kwenye ukumbi wa hoteli yetu ya Rotana Johari kutoka sekta mbalimbali za umma na zile za binafsi, wana michezo waandamizi, wana michezo wa zamani na pia wana michezo kwenye michezo ya filamu na muziki, wote wako hapa, na viongozi wa vilabu mbalimbali vya ligi kuu na ligi daraja ya kwanza wako hapa, na wachangiaji na wapenzi wa michezo. Naomba nikukaribishe uweze kuwasalimia. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana kwa muda au uwakilishi wa hafla hii ya leo. Nami niseme nilitamani sana, lakini kama mnavyojua Zanzibar kuna sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi, mambo mengi ambayo uwepo wetu unahitajika. Kwa bahati mbaya tuko huku, lakini Waziri Mkuu ataniwakilisha ipasavyo. Ndugu zangu, michezo ni jukumu letu, ni jukumu la serikali, ni jukumu la Watanzania. Serikali kama mnavyojua, tumejitahidi sana kukuza sekta ya michezo na kufika kama mnavyoona timu zetu zipo pazuri, tunashindwa kumalizia kule mbele, lakini Mungu atatupa uwezo tuweze kumalizia pamoja na ufundi wa makocha wetu. Lakini michezo pia ni gharama, ndugu zangu. Sasa serikali tumejitahidi, tumehamasisha, tumetoa vivutio, wana michezo wametuitikia, timu za mipira, vilabu vimetuitikia vizuri, vinasonga mbele, lakini tumefika pahali na uchache wa bajeti. Kwa hiyo niwaombe sana sana ndugu zangu wa Tanzania kutoka sekta zote, serikalini, sekta binafsi, wafanya biashara, mashirika mbalimbali, tuchange ili timu zetu zipate kwenda kucheza kwa moyo na waende wakashindane na sio kushiriki. Kwa hiyo wito wangu na ombi langu kwenu Watanzania wenzangu, tuchangie timu zetu ili ziende zikawakilishe jina la Tanzania. Na kwa kuanzia, nimekuwa nikizunguka huku na huku. Sasa mimi mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na marafiki zangu wameniahidi na wamesema tutachangia shilingi milioni 500. Kwa hiyo hiyo ndiyo kitangulizi na ndiyo kifungua michango. Kwa hiyo niombe sana mliopo hapo, changieni timu zetu ili ziende zikashiriki vyema. Sasa baada ya ombi hilo, kwa heshima na taadhima, na kuomba mchangie timu zetu, tusaidie serikali. Michezo ni yetu wote, michezo inawakilisha Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe shughuli iende vizuri, mmalize salama, lakini tegemeo langu kwamba mtatuunga mkono vizuri sana, na Waziri Mkuu ataniwakilisha hapo kwa vizuri, na nategemea aje kunipa ripoti ambayo itanipa moyo sana. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, ndugu zangu, naomba tuendelee na michango. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuanzishia uchangiaji kwa shilingi bilioni 500 na ana matarajio makubwa nanyi kwamba tutachangia kiwango kikubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mchango wako, wana michezo na wadau.
Na wadau wa michezo wamefurahi, naona wote wamesimama hapo wakiwa wanakupigia makofi. Makofi tena kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Nashukuru sana Waziri Mkuu, nawe nakutakia kila la heri katika shughuli hiyo.
Asante, asante, asante. Tunakuruhusu uendelee na majukumu yako Mheshimiwa Rais.
Asanteni sana, asanteni.
Asante, asante, asante. Tupige makofi tena kwake. Kufuatia maelezo yangu ya awali ya kwamba mgeni rasmi wa leo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ana majukumu mengine, lakini tumejiunganisha naye, amepata kuzungumza na sisi, amepata nafasi ya kutuhamasisha, amepata nafasi ya kuanzilisha mchango wake, na hii sasa inatoa msukumo wa kila mmoja tutakapoanza nafasi ya kuchangia hapa kuweza kuchangia kwa kiwango kinachokusudiwa. Sasa ndugu wanamichezo, nilikuwa naeleza mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika michezo. Najua michezo yote inafanya vizuri, ya mipira, miguu, pete, basketball na michezo mingine, lakini pia kwenye riadha na michezo mingine kama golf, cricket, na kama ambavyo nimeieleza kwenye nafasi ambazo sasa unaendelea kwa ngazi ya kimataifa. Tanzania imeanza kusikika kwenye michezo, na mnakumbuka tulipata pia hata heshima ya kuzindua michezo ambayo pia ilifanyika hivi karibuni wakati timu yetu, moja kati ya timu zetu za ligi kuu, iliposhiriki kwenye michezo ambayo ilizinduliwa hapa na tukawa wenyeji wa uzinduzi, ambao kwa kweli ilikuwa ni heshima kubwa kwetu kupata fursa ya kuzindua michezo ile. Sasa tunatarajia mengi zaidi kadiri tunavyohamasika na kadiri ambavyo tunaonyesha tuna hamu ya kuona michezo yetu ikishiriki huko. Dunia inaanza kuiona Tanzania katika kila sekta, katika kila mchezo, na ni rahisi sasa wao kuja kwetu nchini, kuja kushiriki nasi. Nimeeleza faida chache za michezo kwa ujumla wake, ikiwemo na ajira ambayo pia inapelekea kukuza uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hii ndio eneo ambalo sisi tunaliona kwetu lina fursa kubwa zaidi. Kadiri unavyocheza pamoja na kuinua viwango na vipaji vya washiriki, bado baada ya kupanda viwango hivyo wanaenda tena kwenye ile ile eneo la kuboresha uchumi wao. Kwa hiyo huko muhimu sasa tukaunganisha nguvu pamoja, tukaungana na rais wetu ili tuweze kuhakikisha michezo yote ya mipira na ile michezo mingine yote tunaicheza na tuna kila timu tunaifikisha kwenye ngazi ya taifa na kimataifa. Hili litatufanya Tanzania kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Sasa ndugu wana michezo, ndugu wadau wa michezo wote ambao tuko hapa ndani, kama nilivyosema awali, lengo ni uchangiaji. Nimepata orodha hapa ya maeneo ya taasisi mbalimbali na watu binafsi ambao wataanza kuchangia, kama ambavyo NBC imeanza kuonyesha kiwango cha mchango wake, lakini pia Azam Company ilivyoanza kuonyesha uchangiaji wake, kamati yetu ya hamasa imeonyesha michango yake na bado kazi inaendelea. Sasa wako pingipingi pia makundi mbalimbali, taasisi za bima, taasisi za kifedha ziko hapa, wafanyabiashara maarufu wa sekta madini na wengine, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, watu mashuhuri tunao hapa, makampuni ya mawasiliano ya simu, wafanyabiashara wa sekta ya utalii, lakini pia makampuni ya ujenzi, wamiliki wa viwanda mbalimbali, wamiliki wa makampuni ya burudani na kumbi mbalimbali za starehe, lakini tunao wamiliki wa vyombo vya habari nao pia wako hapa, na wanahabari wako hapa wanakuja kutuchangia, makampuni ya mafuta, wafanyabiashara wa vifaa vya michezo wenyewe na wao hawako mstari, hawako nyuma, Bwana Kassim Dewji akina Vunja Bei na wengineo, wawekezaji katika sekta ya michezo, wasanii, vyama vya mashirikisho ya michezo, wadau binafsi, wizara, taasisi zake zote ziko hapa, na kila mmoja atapata nafasi kuja hapa kueleza anachangia kiasi gani, na atakapochangia basi Tumpe shukurani kwa kumpigia makofi mengi, na hili sasa litakuja kuanzilishwa na Mheshimiwa Waziri kadiri walivyojipanga na ile kamati yetu.